Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wahususia uchaguzi, ama tuweza sema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chajitokeza na kuthibitisha tena kuhususia uchaguzi. Chama hicho kimetoa kauli hiyo mapema ikiwa hivi sasa serikali ya Tanzania inaongozwa na Rais Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Ikiwa sasa kuna baadhi ya majimbo yako wazi kwa sababu kadhaa tofauti tofauti, kwa mfano jimbo lililokuwa linashikiliwa na Mheshimiwa Philip Mpango ambaye sasa hivi ni makamu wa rais linatakiwa kurudiwa kupigiwa kura ili kupatikana mbunge atakayeshika nafasi hiyo na kuwakilisha wananchi bungeni. Spika wa Bunge Job Ndugai siku kadhaa nyuma alitangaza kwa tume ya uchaguzi kuwa kuna baadhi ya majimbo yako wazi ili tume hiyo isimamie uchaguzi mara moja na wawakilishi wa wananchi wapatikane. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM kimekwisha tangaza kupata wagombea wa nafasi hizo na kwamba kinasubiria tarehe za kura kupigwa. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara wamejitokeza na kusema kwamba wao hawatoshiriki uchaguzi huo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hivyo wakidai tume ya uchaguzi sio huru. Tukumbuke kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameyasema hayo huku nchi ikiwa inaongozwa na rais wetu mpya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Msikilize hapa naibu katibu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kisha niachie comment yako hapo chini. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Labda hatushiriki kwa sababu ya ukata. Kaka, ukata gani? Kwa sababu kama kukataa ruzuku tumeikataa sisi, sio serikali imekataa kutupatia. Tumeikataa sisi ruzuku. Tungeitaka tungeichukua jana. Kama tungekuwa tunaitaka tungeichukua lini? Jana. Kwa hatuwezi kuwa na ukata wa kutufanya tushindwe kufanya kazi za chama halafu ikawa kwamba ni kwa sababu tulikataa ruzuku. Sasa nikwambie, mwenyekiti atakuja kufanya press hapa. Tutaanza sisi wakati wanafanya Muhambwe, sisi tuwafanya operation za ujenzi wa chama. Ndio utagundua kwamba hela tunayo, ila hatuendi Muhambwe kwa sababu ya hatuamini tume, hatuamini mazingira, hatuamini mifumo ya uchaguzi ambayo ipo. Kwa hoja sio ukata, na hakuna ukata kwenye chama hiki. Hiki chama ni kikubwa sana. Chama hiki kina wanachama zaidi ya milioni 7. Hakuna chama chenye wanachama wa idadi hiyo na wamewasajili kwenye kanzidata. Hakipo. CCM ndo wanaanza kusema pakua app ya CCM ujisajili kidijitali. Sisi kazi hiyo tumeifanya 2018, 2019 na tukawapa taarifa Mlimani City wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama 2019, sio? Sorry. Tunao zaidi ya wanachama milioni 7 waliyesajiliwa. Wanachama milioni 7, hata kama kila mmoja angechanga 1000 tu, unapata bilioni 7. Kuna chama kinaweza kupata hiyo hela? Hakuna ukata hapa brother. Tungekuwa na ukata ungeona kwamba kuna hapa hakuna ukata. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama tulivyofanya 2020. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama ambavyo tumefanya wakati wowote, lakini hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu mazingira na tume ilivyo haiwezi kutenda haki, na ushahidi upo na nyie mnajua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.